Soma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 30 aya ya 19 hadi ya 21 na aya ya 23 hadi ya 26. Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema, watu watakaa katika Sayuni huko Yerusalemu, wewe hutalia tena. Hakika yake atakuonea rehema nyingi kwa sauti ya kilio chako, asikiapo ndipo atakapokujibu. Na ingawa Bwana atawapa chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena. Ila macho yako yatawaona walimu wako, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Naye atatoa mvua juu ya mbegu zake, upate kuipanda nchi hii, na mkate wa mazao ya nchi, nayo itasitawi na kuzaa tele. Katika siku hiyo ng'ombe zako watakula katika malisho mapana, ng'ombe pia na wanapunda wailimayo nchi watakula chakula kilichopepetwa kwa ungo na kwa pepeto, na juu ya kila mlima mrefu na juu ya kila kilima kilichoinuka itakuwapo mito na vijito vya maji. Katika siku ya machinjo makuu itakapoanguka minara, na nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua, na nuru ya jua itaongezeka mara saba kama nuru ya siku saba. Katika siku ile Bwana atakapofunga mapigo ya watu wake na kuliponya pigo la jeraha yao. Neno la Bwana.